Tusikilize hotuba sasa ya waziri.
Madini oye!
Nimeambiwa kuna chakula, ndio maana naona watu wameanza kupata njaa ambao hawajazoea kukaa njaa muda mrefu.
Wachimbaji oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Nyongo, Naibu Waziri wa Madini, watendaji wote wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, viongozi wa REMA mbalimbali kutoka mikoa yote Tanzania, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, ni kweli nilikuwa nimeandaa hotuba kabisa na modality ile ambayo wewe umeitumia kuendesha kikao hiki, ile hotuba haina maana tena. Mheshimiwa Rais, wakati unapokea ndege pale Uwanja wa Taifa, nilimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mdogo wangu Paul Makonda akasema kwamba anatamani akiwa mkubwa afanane na wewe. Sasa mimi nimeshakuwa mtu mzima tayari, natamani nifanane na wewe kuanzia sasa kwa namna unavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, umekuwa na utaratibu wa kuwasikiliza Watanzania wote wa kila hali, waliosoma na wasiosoma, matajiri kwa maskini, wakulima na wafanya biashara. Mheshimiwa Rais, umefanya hii imekuwa sehemu ya maisha yetu pia, na sisi tunatamani tuwasikilize. Ndio maana wakati fulani waliomba kukutana na wewe wachimbaji wadogo Tanzania. Tuliwaambia watupe sababu kwanza kwa nini wana mambo wanayodhani sisi hatuwezi kuyashika kabla ya kuonana na wewe. Mheshimiwa Rais, tumewafuata mikoa yote waliko, tumezungumza nao. Changamoto nyingi walizozizungumza Mheshimiwa Rais, kwa kiwango kikubwa ni changamoto za kweli. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wachimbaji hawa ambao wewe mwenyewe umeamua kuwasikiliza, mimi nina imani baada ya kikao hiki tutakachokuwa nacho kwa siku mbili, na umeniambia niongeze na siku ya kesho, na mimi niwaombe mlioongea, naomba na baadaye tubaki tuzungumze. Kikao hiki ni kikao cha mashauriano. Tunataka kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya serikali na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Niwaombe muamini, tunaye rais ambaye anawapenda sana, anawathamini sana. Mimi nimehudumu kama naibu waziri wa madini, ninajua maelekezo aliyokuwa anatupa, na baadaye alivyoniteua kuwa waziri wa madini, najua maelekezo anayonipa. Anatuambia wakati wote tuwasikilize nyie, tuwahudumie, tuwafuate kokote mliko. Rais wetu anawasikiliza wote. Na kama mnafahamu, rais alivunja rekodi hata ya kuwasikiliza Watanzania wenye GPA ya 32 kule Sengerema. Hii ni ishara kwamba yeye ni rais wetu wote. Niwaombe sana wachimbaji, wafanyabiashara wa madini, tushikamane. Sikusimama hapa kujibu hoja zote mlizozungumza kwa sababu bado tuna kikao kinaendelea. Niwaombe sana sana, semeni kile mnachoamini kitatufanya tubadilike. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uko hapa na yako mambo yamezungumzwa hapa, nataka niyatolee ufafanuzi kidogo tu. La kwanza ni juu ya soko la madini. Wakati unaniapisha pale Ikulu, Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kwamba twende tukatengeneze senta za madini. Mheshimiwa Rais, nafurahi kukujulisha kwamba hivi ninavyoongea tunayo timu ya wataalamu wa sheria tumewafungia pale VETA Dodoma, kutoka BOT, kutoka Wizara ya Madini, kutoka Wizara ya Fedha, kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, pamoja na ofisi yako Mheshimiwa Rais. Wanatuandalia kanuni za masoko hayo. Masoko haya ili yaweze kufanya kazi lazima yatawaliwe na sheria. Kama hakuna sheria ya kuyatawala, mtu atakuwa na hiari ya kupeleka au kutokupeleka. Mheshimiwa Rais, tunakuja na utaratibu ambao utamwezesha kila mtu kulazimika kutrade madini kwenye channel inayojulikana. Na hili jambo Mheshimiwa Rais, tunaomba tupewe muda kidogo, tunalikamilisha. Lakini Mheshimiwa Rais, Baada ya wewe kutupa maelekezo pale Ikulu, wako wawekezaji wengi sana wamekuja kwenye sekta ya refinery. Ulitoa mfano wa mwekezaji mmoja anayejenga refinery kule Uganda. Hata huyo baada ya kusikia hayo uliyoyasema Mheshimiwa Rais, amekuja kutafuta fursa ya kujenga refinery hapa nchini. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wale wote waliokuja wizarani kwa ajili ya kuomba kujenga refinery, tunao utaratibu wa ndani wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanaondolewa urasimu na zoezi hilo linafanyika. Saa ya kutembea imekwisha, saa ya kukimbia ni sasa. Ni lazima tukimbie. Madini haya yanaisha. Tusipoamua sasa hivi hakuna mtu mwingine atakuja kuamua. Lazima tutengeneze msingi wa kusimamiana. Niwaombe Watanzania wote mlioko hapa na ninyi wachimbaji wadogo mnaonisikiliza na wakubwa na wakati, hakuna dawa ya uaminifu. Dawa ya uaminifu ni mapenzi kwa nchi yako. Unaweza ukabadilisha sheria. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, sheria haiondoi wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, polisi hawezi kuondoa wizi. Kama roho ya wizi iko ndani mwako, hata kama ungefanya kila jambo huwezi kuondoa. Jambo la kwanza, tuipende nchi yetu, tuithamini nchi yetu, tuone madini haya ni ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu, yatuume, tuone wivu. Ndio maana Mheshimiwa Rais, tuliwaalika wakuu wa mikoa baadhi waje hapa, wana wivu na rasilimali zetu. Ninaona wanavyohangaika huko mikoani, wanatengeneza mikakati ya kulinda rasilimali. Inawezekana kwenye mazingira fulani kuna mtu akakwazwa. Ukikwazwa sio kwa nia mbaya, nia ni kwamba tunataka tuunganishe nguvu zetu tujenge uchumi wa madini. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kama ambavyo wewe unatamani Tanzania ya viwanda na madini iwe, sisi Wizara ya Madini tutafanya kazi. Tunazo changamoto za watendakazi, tunazo changamoto za rasilimali. Wewe Mheshimiwa Rais umeshatuahidi kuzimaliza. Niwaombe wachimbaji wote, kwa kuwa ninyi mliko hapa mnatamani kumsikiliza rais, sio mtu mwingine. Na mimi nawaoneni hapa, mnaona nawachelewesheni. Natamani nimwite Mheshimiwa Rais nimuombe aje azungumze na nyie, atupe nasaha zake, halafu mimi tutakutana, tutazungumza zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninakuomba sasa ukaribie uzungumze na Watanzania kupitia mkutano huu wa wachimbaji wadogo. Asanteni sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Lakini najiuliza sijui nifanyeje, kwa sababu nimezungumza mengi. Ilitakiwa tu niseme asanteni halafu tunamaliza. Lakini kwa vile yapo ambayo yameandaliwa kwa ajili yenu, nitambue tu kuwepo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, na mawaziri wengine na manaibu waziri wote mliopo. Natambua kuwepo viongozi wengine wote wakiwepo wabunge, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wa sekta ya madini, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa leo. Aidha, namshukuru pia waziri pamoja na viongozi wa wizara kwa kunikaribisha ili niweze kushiriki nanyi katika mkutano huu wa mashauriano ambao ni muhimu sana katika sekta ya madini. Napenda niwashukuru sana wadau wa sekta ya madini ambao mmepoteza muda wenu, mmesafiri wengine kutoka mikoani. Nilikuwa naangalia mikoa yote iko hapa. Kila mkoa una madini, hata Dar es Salaam una madini ya chumvi. Kwa hiyo kila mahali kuna madini. Hiyo ndiyo Tanzania, Tanzania ya madini. Hongereni sana kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu. Ndugu zangu, tuna bahati nzuri sana sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye utajiri mkubwa wa rasilimali za madini. Tunayo dhahabu, tunayo shaba, tuna chuma, makaa ya mawe, tuna almasi, tuna uranium, tuna kila mahali chumvi na kadhalika. Unaweza ukazungumza ukamaliza masaa yote unazungumza madini tu hapa. Tuna mpaka tanzanite, titanium, Kuna mmoja amezungumza hapa kuhusu chuma yetu ya Liganga kwamba kwa nini hatujawaruhusu hao waliotamani kuichimba. Sababu ni moja tu, kwamba walitaka kutulalia. Wao walizungumza percentage ya chuma iliyoko mle ni 56%. Tulipofanya analysis ya ukweli tumekuta ni 70%. Walizungumza titanium ni less than 7%. Tumekuta ni zaidi ya asilimia 10 na kitu, 11, 12. Kuna madini mengine mle mle aluminium wala hawakuizungumza, lakini kuna 7%. Kwa hiyo yale yote wangechimba wao tukawapa kwamba ni haya ni oo, kumbe kuna percentage ya madini mengine ambayo ni very expensive wao kuya include. Hiyo ndiyo kazi ya biashara ya madini. Lakini ni ukweli kwamba Tanzania tuna madini mengi, lakini mbali ya madini tuna gesi ambayo nayo ipo. Yaani nchi hii imependelewa kwa kila hali, na tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuwa na utajiri huo mkubwa wa madini, nchi yetu haijanufaika vya kutosha. Sekta hii haijafanikiwa kutoa ajira ya kutosha kwa Watanzania. Sekta hii pia haijafanikiwa kuinua vipato vyao na kuwaondolea umaskini, isipokuwa kwa watu wachache sana. Aidha, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa bado ni kidogo, ambapo mwaka 2015 ulikuwa ni 4% tu. Sababu zilizofanya tushindwe kunufaika zipo nyingi. Kwanza, mikataba mibovu, usimamizi dhaifu wa sheria, wizi na biashara ya magendo, kukosekana kwa viwanda vya kuongeza thamani, kukosekana kwa masoko, kukosekana kwa mitaji na matumizi ya teknolojia duni. Na ndiyo maana sekta ya mabenki leo wako hapa, hususan kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia kutokuwepo kwa mikakati madhubuti ya kujenga muunganiko mzuri kati ya sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi, na vile vile kukosekana kwa mikakati madhubuti ya kuwatambua na kuwaendeleza wachimbaji wetu wadogo. Mipango na mikakati yetu mingi imekuwa ikilenga kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wakubwa na kuwasahau wawekezaji wadogo wadogo. Na ndiyo maana mtaona hapa wanazungumza wawekezaji wako karibu milioni 6, mabloka tu wako 500,000 na wengine wengi. Bado hujaweka mamalishe, babalishe, wanao supply mafuta, wanao supply vyakula. Ni sekta ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Lakini nikiri kwamba serikali tumejisahau. Tulijisahau na kuangalia tu sekta nyingine ambazo tungeangalia pia sekta hii ingeweza kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Watanzania. Na ndiyo maana nawashukuru sana ninyi wadau ambao mmeamua leo tukae pamoja, tushauriane, na michango mizuri sana iliyotolewa ya kuzungumza watu kwa uwazi kutoka moyoni. Na uwazi siku nyingine ni siku zote huwa unawachoma wengine. Na mimi nimeshukuru sana mliozungumza uwazi kwa kutuchoma sisi tulioko huku, ili tujifunze, ili siku nyingine tutekeleze wajibu wetu. Ndugu wadau wa madini, mabibi na mabwana, bila shaka ni kwa kutambua matatizo hayo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 kiliahidi kusimamia utekelezaji wa sekta ya madini ili iweze kutoa mchango stahiki kwenye maendeleo ya nchi yetu. Nafurahi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita tumejitahidi kutekeleza ahadi hiyo angalau kwa kiasi fulani. Tumefanyia marekebisho sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo pamoja na masuala mengine tumerudisha umiliki wa rasilimali za madini kwa Watanzania.
17 tuliamua kuunda wizara mahususi ya kusimamia sekta ya madini. Zamani wizara hii ilikuwa imeunganishwa na Wizara ya Nishati. Sambamba na hayo, tumepitia baadhi ya mikataba ya madini ili kuiboresha na mingine tumeendelea kuipitia. Tumeongeza usimamizi kwenye biashara ya madini ili kudhibiti utoroshaji na biashara ya magendo. Tumejenga ukuta kwenye eneo la mgodi wa Tanzanite Mererani, na hali kadhalika tumetoa leseni mpya 15,209 kwa wachimbaji wadogo na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo 5,303 katika mikoa 14 kuhusu marekebisho ya sheria ya madini, usalama na katika migodi pamoja na mbinu za kisasa za uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani. Aidha, tumetoa shilingi bilioni 7.616 kwa ajili ya ruzuku ya wachimbaji wadogo. Ndugu zangu wadau wa sekta ya madini, hatua tulizochukua zimeanza kuzaa matunda. Kwanza, tumeongeza uzalishaji madini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa na kama wengine ambavyo mmezungumza. Kwa mfano, kwenye madini ya almasi, mgodi wa Mwadui umezalisha karati 341,000. Mara ya mwisho kwa mgodi huu kuzalisha kiwango kikubwa kilichokaribia kiasi hicho ilikuwa mwaka 1977 ambapo ulizalisha karati 317,000. Mapato ya serikali pia yameongezeka. Kwa mfano, mwaka wa fedha uliopita tulipanga kukusanya shilingi bilioni 194 kutoka kwenye madini, lakini tukakusanya shilingi bilioni 301, ongezeko la takriban asilimia 55. Mwaka huu wa fedha wa 2018/19 tulipanga katika nusu ya kwanza, yani Julai hadi Disemba 2018 kukusanya shilingi bilioni 160, lakini mpaka sasa tumeshakusanya shilingi bilioni 167.54, ongezeko la asilimia 8. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba uzalishaji na mapato kutoka kwa wachimbaji wadogo pia yameongezeka. Kwa mfano, wazalishaji wadogo wa Tanzanite walizalisha kilo 781.2 mwaka 2018 ukilinganisha na kilo 147.7 mwaka 2017 na kilo 164.6 mwaka 2016. Mwaka jana zikawa kilo 781.2. Lakini pia mapato tuliyokusanya kutoka kwao yameongezeka kutoka shilingi milioni 166.094 mwaka 2017 hadi shilingi bilioni 1.436 mwaka uliopita. Sambamba na hayo, tumejitahidi pia kudhibiti utoroshaji wa biashara ya magendo ya madini. Bila shaka mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari namna tunavyowakamata wezi na walanguzi wa madini yetu. Majuzi tu katika mkoa wa Mwanza tumewakamata watu wakiwa na kilo 323.6 za madini yenye thamani ya shilingi bilioni 30. Kutokana na hatua tulizozichukua, kasi ya ukuaji wa sekta ya madini imeongezeka kutoka asilimia 9 mwaka 2015 hadi asilimia 17.5 mwaka 2017. Aidha, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 4 mwaka 2015 hadi asilimia 4.8 mwaka 2017. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kidogo Wizara ya Madini pamoja na wadau wote wa madini kwa mafanikio haya kidogo yaliyopatikana. Ninasema ni mafanikio madogo kwa sababu kulingana na mchango mlioutoa leo hapa, tunajua kabisa kwamba ni kiasi kikubwa sana tumekuwa tukipoteza. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii ya pekee kumpongeza Mheshimiwa Spika pamoja na bunge letu kwa kufanya kazi nzuri sana ya kubadilisha sheria zilizowezesha kupatikana haya yaliyokuwepo.
Mtakumbuka tume mbalimbali zimeundwa na Mheshimiwa Spika, lakini pia niipongeze kamati ya madini ambayo imekuwa ikishughulikia masuala haya, na uhakika kwamba haya yaliyofanikiwa yamefanikiwa kwa sababu ya mabadiliko fulani yaliyofanywa na kamati ya bunge pamoja na bunge kwa ujumla. Ninawapongeza sana. Ndugu zangu, licha ya jitihada zinazofanyika pamoja na mafanikio yaliyoanza kupatikana, ni jambo lililo wazi kabisa kwamba bado hatujafikia kule tunakotaka sekta yetu ya madini ifike. Mathalani, nimesema mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kwa sasa umefikia asilimia 4.8, lakini lengo letu ni kutaka sekta hii ichangie angalau asilimia 10, lakini wengine wamezungumza hapa kwamba ingeweza ikachangia hata kwa asilimia 30. Hivyo basi bado tuna safari ndefu ya kufikia malengo yetu, ingawa binafsi naamini kama sote tutashirikiana tunao uwezo wa kufikia lengo hilo, pengine hata kulivuka. Na ndiyo maana kuna umuhimu sana wa mkutano huu wa kuzungumza kwa dhati, ili kiukweli sisi wote ni Watanzania, tuna wajibu wa kusukuma mbele uzalendo wetu. Unapokwepa kulipa kodi, unapotorosha dhahabu yako au madini yako bila kulipiwa, unawadhulumu Watanzania, unawadhulumu watoto wako, unawadhulumu wajukuu wako. Ni lazima hii hali ituguse sisi kwamba tuna wajibu wa kutekeleza wajibu wetu katika sekta ya madini, katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa nchi yetu. Na ndiyo maana kikao hiki cha leo ni muhimu sana. Na mimi niseme kwa dhati, zile percentage zilizokuwa zikizungumzwa, asilimia 0.3%, asilimia 6, asilimia 1, asilimia 5, asilimia 18, na zinatozwa kwa kitu kimoja tu, kwa kweli haziwezi zikakubalika. Kwa hiyo kikao hiki nimejifunza sana. Nina uhakika hata ndugu zangu wabunge wamejifunza. Ukiwa na biashara yako ukakusanya kitu kikubwa, hata wanunuzi utapata wachache. Lakini ukitoza ushuru, ukatoza biashara yako kidogo kidogo, utapata wanunuzi wengi, na baadaye makusanyo yako kwa siku yatakuwa ni makubwa. Hiyo ndiyo tekniki ya uchumi wa kileo. Kwa hiyo waziri, naibu waziri, makatibu wakuu wa Wizara ya Fedha, kwa sababu ndio mnapelekaga bajeti, pamoja na Wizara ya Madini, katika kikao hiki ninajua yako mengine huwezi ukayabadilisha tu mpaka yaende bungeni, lakini bunge ni la Watanzania na wabunge wengine ndio hao hao walishiriki kununua dhahabu. Kishimba ametajirika kwa dhahabu, ndio maana amesema hakwenda shule kuchukua digrii, lakini ana digrii ya dhahabu. Niliangalia klipu yake siku moja aliyotoa mchango kwenye bunge, nafikiri miaka miwili iliyopita, ilinifundisha mengi. Na ndio maana unaweza ukajiuliza practical ni nzuri zaidi kuliko theory. Ukisoma practical theory tu darasani huwezi ukayapata haya yanayozungumzwa hapa. Ninyi mmefanya practical na ndiyo maana mnayajua ya ukweli. Kwa hiyo mawazo yenu mazuri, nasema kwa dhati kabisa, nisiposema nitakuwa mnafiki, yamenigusa sana mimi, na nitashangaa sana mawaziri wangu kama hawakuguswa na hii michango ya leo, kwa sababu waking'ang'ania kukusanya hizi hawatazikusanya, kwa sababu after all huwa hawazikusanyi.
Na huo ndio ukweli, na ukweli utabaki hivyo hivyo. Ukiwa na wachimbaji milioni 6, tuashumu kila mmoja tu amechimba kilo moja moja, una kilo milioni 6. Kilo milioni 6 gawa kwa 1000 ni tani ngapi? Unatoa zile 0 3 zile za milioni, unabaki na tani 6,000, si ndio? Sasa tani 6,000 za dhahabu tunaziuza wapi? Zinapotelea wapi? Kwa hiyo ni lazima wataalamu wetu na watu wetu wa wizara mpige calculation ambazo ni realistic, zinazosaidia kumtoa Mtanzania mahali alipo na kumpeleka mbele, zinazosaidia hawa wadau wakubwa milioni 6 kuchangia kwenye pato la taifa. Na ndio maana Biteko nilikueleza waziri kwamba nataka nikutane na wadau wa madini, kwa sababu nina uhakika hata Wizara ya Madini taarifa mnazozipata mnazoletewa na wataalamu wenu si sahihi, na wataalamu wenu sio waaminifu kwenu. Mimi nilipochaguliwa na Mzee Mkapa kwenda Wizara ya Ujenzi, nilifukuza mainjinia 261. Nilipopeleka majina kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Sumaye, akasema huwezi ukafukuza mainjinia namna hii, hawa ni rare professional. Nikamwambia rare professional hawa siwahitaji, wakawe makandarasi kule. Nikawa nimekwama kwama kidogo, nikaenda kwa Mkapa. Mkapa akaniambia fukuza usaini hapo. Wizara ikabadilika. Mainjinia walikuwa wanatembea na noti kwenye soksi za miguuni wakati ule. Na ndio maana baada ya hapo mmeona barabara nyingi zimejengwa maelfu na maelfu. Nitashangaa sana waziri wa madini kama utakuwa mpole kwa mameneja wako wa madini ambao ninawaona percentage kubwa wameshashiba dhahabu na madini. Ni vizuri ifike sisi watendaji na katibu mkuu mchukue hatua. Kumtoa mtu mahali akaenda akafanye kazi nyingine ni vizuri zaidi kuliko kumwacha pale na kuendelea kuharibu. Ni vizuri kwa sababu ni wataalamu wa madini wakaende kushiriki kule kuchimba dhahabu, wakaione dhahabu uchungu wake wa kuchimba ardhini. Ninalisema hili kwa dhati, na ndiyo maana nilipouliza ma RMA ambao wako hapa, iji ma RMA, iji ma RMO, hawakusimama. Akajitolea huyo mtu mmoja huyo Ndunguru, sijui huyo tu, wengine wote wanasita. Wanasita ni kwa sababu ya dhamira yao na dhambi walizozimeza, walizozifanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Hawa watu wa madini, wa sekta ya madini, wanawajua, wanajua ubadhirifu wanaofanya. Na ndiyo maana mwaka jana hata kamishna wa madini nilisema mfukuzeni huyu, tengue. Lakini inawezekana mkitengua mmoja mmoja haisaidii sana, lazima upige impact. Unajua kibao cha kumwangusha mtu chini ni kizuri zaidi, kinatoa lesson kama tunataka kuifufua sekta hii ya madini. Na mimi nilishakueleza siku ile ya kuapisha, mimi kufukuza mawaziri wa madini sisiti. Na wewe nilikueleza hata ukikaa wiki moja wiki mbili, nikiona mambo hayaendi unaondoka. Nilishazungumza kwa sababu kwenye sekta hii nataka ichangie.
Kwenye maendeleo ya taifa hili. Haiwezekani nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki ndio inaongoza kwa kuuza dhahabu katika Afrika Mashariki, wakati sisi kila mahali ukichimba unakuta dhahabu. Tumeshindwa kitu gani sisi wa Tanzania kuwa na smelter hapa? Tumeshindwa kitu gani? Tumeshindwa kitu gani kumtafuta mtu na kumwambia jenga? Huyu amekaa miaka 3 anafanya utafiti wala hamjaenda kumuona. Anajitahidi kufanya purifications. Anasema ni 99% pure. Lakini hata kumuona hamna. Mungeweza mkamwambia pale kwamba dhahabu yote hiyo inaenda pale, na anasema kwa mwezi, je, kwa mwaka ni kilo 300, 3,000. Kwa siku kilo 300. Zidisha kwa mwezi, zidisha kwa mwaka. Lakini nobody is caring. Kila mmoja amekaa kimya. Hapa Dar es Salaam hapa kuna smelter ya quantity ndogo, lakini sina uhakika Wizara ya Madini kama wanafahamu, kwa sababu they are part katika illegal business ya dhahabu. Kwa Wizara ya Madini kuletewa dhahabu au zawadi ya kupelekea mke wako ni kitu cha kawaida, kwani akichimba sasa atakwambia hii hapa tu chukua. Lakini tunatakiwa tutangulize uzalendo sisi kama Watanzania, kwa sababu fedha hizi zitakazopatikana ndio zitajenga hospitali, ndio zitapeleka maji, zitatengeneza barabara, zitatengeneza standard gauge. Sisi wataalamu wa Wizara ya Madini tukiamua tutaibadilisha hii nchi. Tatizo tumekuwa binafsi. Sisi Watanzania wote tukiamua tutafanikiwa. Lakini sasa wameona maofisa madini wanatengeneza hela, polisi nao wakawa wanasindikiza tu. Ninakushukuru IGP kwamba umeshawafukuza kazi wote. Mmoja ni senior officer, superintendent wa polisi, na connection yote it was clear. Kwa vile kesi tu iko mahakamani, sitaki kuizungumzia sana. Wamekaa na wale waliowashika siku mbili, wamekaa na kidhibiti siku mbili, wanazunguka, wakapewa 300,000, milioni 300, wakazunguka wakafika mahali fulani wakapewa, wakaenda kituo cha polisi wakaonyesha tu picture, halafu wakaondoka, wakavuka nao tena kesho yake, na fedha ikatumwa kutoka CRDB benki Dar es Salaam kwenda CRDB benki Geita kesho yake shilingi milioni 305. Mtu mmoja akaisafirisha kuja pale kwa sababu alikuwa ameambiwa iliyobaki itakwenda kumaliziwa Sengerema. Baada ya kujua ule mtego, tukawategeshea wote wale, na nikatoa instruction wale polisi wote walipokaribia tu pale Sengerema wakapiga king'ora walipoona wenzao wameshikwa kule, hati ndio wanawafukuza. Wewe toka kule Kirumba kote hujawapigia king'ora, jana yake umetoka nao Kigongo mpaka Usagara mpaka Mwanza hujapiga king'ora. Baada ya siku mbili ndio unapiga, ukishaona kuna road block kule. Sema nyang'anya wote silaha, kwa sababu ni kikosi cha anti-robbery cha nini, weka ndani. Na nikasema kawapigeni picha public ione, otherwise hizo picha zisingepigwa. Nikamwambia mkuu wa mkoa, nenda ukapige hizo picha na DC. Lakini ndiyo hiyo tulikofikia. Na sio hizo tu zilizosafirishwa, walisafirisha kilo 110, kilo 100. Ndiyo nchi yetu ilikofikia. Ilikuwa mara 10 wangeshika hizo, tukaziuza tukanunua uniform hata za polisi. Lakini uzalendo umeanza kupotea.
Na ndio mimi nawaomba ndugu zangu, sisi ni watu wa kupita. Sisi wote hapa tutapita. Ifike mahali uzalendo wetu tuutangulize mbele. Siku tukifa tutaenda na sanduku moja tu na shimo la mstatili. Nothing. Nilikuja uchi, nitarudi uchi. Ndio maandiko yanavyosema. We are nothing. Lakini sisi wote tutakwenda kujibu. Tumewakosea nini Watanzania? Kila mmoja wetu, na hasa sisi viongozi na ninyi wachimbaji, wauzaji, ifike mahali tujiulize, kwa nini niko Tanzania? Kwa nini ninaidhulumu hivi Tanzania? Siku zote nimekuwa nikisema, ndugu zangu, Tanzania ni tajiri, is a donor country. Tatizo letu wa Tanzania, uzalendo umepungua. Na ndio maana nawapongeza sana ninyi wazalendo ambao mmekuja hapa. Hata kuja hapa ni uzalendo wa pekee. Hongereni sana. Na ndio maana ninawaahidi kwa dhati kabisa kwamba yale mtakayoyaamua hapa, hata mkiweza mkayamaliza sasa hivi, kama mna uhakika kwamba mabadiliko haya mtakayoyafanya leo yatabadilisha hata makusanyo ya fedha zilizowekwa kwa ajili ya Wizara ya Madini, niko radhi kuandika certificate of urgency nipeleke bungeni ili wabunge wakafanye mabadiliko. Mkitoka hapa wote na mkasaini wote mliohudhuria tu hapa kwamba tumeamua sasa percentage VAT hii tunaitoa kwenye madini, badala ya kulipa 18 watu wao wanalipa tu hivi. Mimi I have no problem, ila tukubali kwamba mapato hayatapungua yaliyopitishwa na bunge, kwamba itatusaidia kupanda mbele. Kwanza dhahabu, hata dola ikishuka bei, dhahabu ipo kwa sababu inauzika mahali popote na kila mmoja anahitaji dhahabu. Kwa hiyo wasomi wetu mlioko kwenye mabenki mtusaidie. Lakini of course nafahamu siku za nyuma ununuzi wa dhahabu ulishindikana, ni kwa sababu ya connection mbaya ya BOT na wale wauzaji, kwa sababu mkiwa na sample nzuri za kutesti dhahabu, huwezi ukawekewa dhahabu ambayo ni inferior. Lakini alikuwa anayeyushwa mabomba ya maji yanapelekwa pale, wanaambiwa dhahabu, lakini ilikuwa connection ya wafanyakazi wa BOT kwamba leta tu hili tutalipima litakuwa zito zaidi, basi akishaliweka kule, yeye ameshamaliza. Gavana atakuja atasema na dhahabu zote, kumbe walikuwa naita kakumba. Sasa ni vizuri katika tekniki hii BOT, Wizara ya Nishati na Madini, na wataalamu wa jiolojia wawe specific pale. Testing ni very simple, nitric acid tu ndio inatumika, lakini tunadanganyana we kwa sababu ya interest zao. Swala la kuwa na mineral centers ni kitu muhimu. Hata zamani wazee wetu waliokuwa wanauza pamba, wanalima enzi za ukoloni, walikuwa na senta za kuuzia pamba. Ukiuza korosho kuna senta, ukiuza kahawa, na mwaka huu wamepata mapato malipo ya pili, wana senta zao. Wataalamu wetu mmeshindwaje kutengeneza senta ya madini? Tanzanite pale tumezungusha ukuta, mpaka leo haijajengwa senta ya kuuzia mali. Wanataka zile Tanzanite zikauziwa Arusha, kwa sababu wanajua ukizisafirisha kutoka pale mpaka Arusha zitakuwa zimeshapotea hapa njiani. What is so special kwamba Tanzanite inachimbwa Manyara, Mererani pale mpaka Kule na barabara ni ya lami, wanunuzi wanashindwaje kwenda kununulia pale? Lakini wanafanya hivyo. Pamekuwa na wizi wa kupakia kwenye ambulance, inatoka ambulance inapeleka mgonjwa nchi jirani, watu hawajali. Hawa mamalishe wamekuwa wakipika wali ndani, wakati wa kutoka sufuria mle kwenye ugali umebaki, kumbe mle kuna tanzanite. Kwa hiyo ni kukosa uaminifu ndio unatukosti sisi wa Tanzania. Lakini nakubaliana na hoja iliyotolewa, sifahamu wataalamu wanaionaje, sifahamu walinzi wa amani pale including na jeshi la wananchi wanaionaje, ya kwamba mtu anayeingia mle lazima awe na mkataba wa kazi au ameajiriwa, na wakati kule wanakwenda kuuza nguvu zao. Inawezekana uangaliwe utaratibu mzuri zaidi. Hawa nyoka wanaoenda kule mkague kila mahali, na bahati nzuri siku hizi kuna vifaa, hata kama akimeza atajua tu by infrared na gamma rays, ultraviolet. Ila akishapatikana ndiye asulubiwe kikamilifu akashughulikiwe. Lakini nako tunapowazuia kila watu, vijana wale wanatafuta ajira na ajira yao ni nguvu zao ya kwenda kule, nako hatuwatendei mema. Tungeweza tukatafuta alternative nyingine, tukatoa hata vitambulisho kwa wale vijana wanaoenda kule, lakini kwa sababu kuna vifaa pale vya kukaguliwa, kila akienda anakaguliwa, akirudi anakaguliwa. Mbona Ikulu wanakaguliwa watu hawajaja kuchukua chochote? Hiyo mitambo ya Ikulu wanayokaguliwa au hapa mlipoingia mnakaguliwa, kuna tatizo gani ikipelekwa pale, hata kama ni 20? Na niliagiza pafungwe kamera, sifahamu zile kamera kama zimefungwa, mpaka leo hazijafungwa, na gharama ya kufunga kamera haifiki hata milioni 10. Ndiyo tatizo la Tanzania. Unatoa maagizo kwa mawaziri, they don't listen. Nimesema fungeni kamera, na kamera wala sio tatizo. CCTV kamera ni very simple. Unafunga pale mradi kuna umeme, basi unafunga tu vikamera na riwaya moja, unazunguka kila mahali, kila mmoja anafunga. Lakini hili limekuwa nalo ni tatizo, unaagiza bado uagize. Sasa nakuagiza tena wewe, ndani ya mwezi mmoja kamera ziwe zimeshafungwa. Zisipofungwa ujiandae kuondoka, pamoja na naibu wako na katibu mkuu wako. Nazungumza kwa dhati. Tumebembelezana mno wa Tanzania, tumeshindwa kwenda. Wewe katafute contractor, wala usihangaike kutangaza. Yoyote anayefunga kamera peleka pale. Ukikosa wa kufunga, mimi nitakueleza, zungumza na watu wangu watakueleza, watapeleka pale, watakufungia. Haiwezekani ndugu zangu, inaumiza mno. Lakini ndiyo tatizo la watendaji wetu. Wanaenda mle wakishapata nani Tanzanite wanatupa kule nje ya ukuta. Alafu kule kuna mapunda. Ndugu zangu wakina Subai wanabeba tu Subai wanasalimiaje? Subai yeba. Unamkuta anachunga pale unafikiri anapunda, kumbe amechukua Tanzanite. Lakini pakiwa na kamera utamuona anakotupa mkono. They don't do it. Tatizo ni sisi wenyewe. Kila mmoja anapotaka kufanya kitu anataka atapata percentage ngapi. Ndugu zangu, yanaumiza sana. Inaumiza, lakini saa nyingine ukizungumza mtu atakuona wewe mkali, mkorofi. Sasa atamaliza muda wake. Siku nitamaliza na ninyi mtakuwa mmemalizika.
Sura mpya. Siwezi. That's my principle. Na kwenye wizara hii nakwambia Biteko, Waziri Biteko, uwe mkali. Aliyekuwa waziri mwenzako hakuwa mkali. Naficha nini? Ndio maana nikamwona ngoja akapumzike ofisi ya waziri mkuu pale. Na waeleza ukweli, that's me. Hii sekta ndugu zangu, ninawaambia, ninayajua mengi. Siwafichi. Tumechezewa mno. Na ndio maana katibu mkuu aliyekuwa profesa pale, tumeshika makinikia, anazungumza percentage ya dhahabu ni 0.002. Anaeleza kamati ya bunge. Speaker alikuwa pale, nikamfukuza saa hiyo hiyo. Hadi kila siku tunasombeagwa pale ni mchanga tu. Mchanga kwa nini mpaka ulindwe na polisi kupelekwa Ulaya? Hakuna smelter mahali popote. Ile tuliyoishika hapa ilikuwa tayari imeuzwa. Nchi hii imeibiwa mno ndugu zangu. Alafu kila siku tunaimba sisi ni maskini. Tunahitaji mtu akiwaziri akiwa na jiko tunasubiri wafadhili. Kuna mfadhili wa kukufadhili wewe? Wanajifadhili wenyewe. There is no free lunch. Tusipojipanga sisi wenyewe tutachezewa maisha yetu yote. Ninazungumza haya ndugu zangu, nina wajibu wa kuzungumza. Is a sacrifice. Lakini ni lazima niseme.